Watu wasiopungua 10 wamefariki dunia kwenye moto wa msituni unaoteketeza maeneo ya Los Angeles, jimbo la Florida nchini Marekani. Hapo jana Alhamisi, rais wa Marekani Joe Biden alisema moto huo ndio mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya jimbo hilo lililoko magharibi mwa Marekani. John Juma na mengi zaidi.
Kando na vifo hivyo, hadi sasa takriban watu 360,000 wamehamishwa kutoka maeneo hayo ya hatari hadi maeneo salama. Moto mkubwa unaoendelea umeripotiwa kwamba umeshateketeza takriban hekari 8,000 eneo la Palisades viungani mwa mji wa Los Angeles. Kulingana na idara ya kuzima moto ya Los Angeles, asilimia 6 pekee ya moto huo ndiyo imezimwa hadi ilipotimia saa 3 usiku majira ya Marekani. Huo ni mkasa mmoja tu kati ya zaidi ya mikasa mitano inayoendelea kusababisha maafa nchini Marekani. Na moto kule eneo la Eaton viungani mwa Los Angeles pia umesambaa na kuteketeza zaidi ya hekari 5,500 na haujadhibitiwa hata kidogo. Kulingana na afisa mkuu wa wazima moto wa Los Angeles, Kristin Crowley, tangu Jumanne wiki hii zaidi ya nyumba 5,300 zimeteketezwa moto katika mitaa ya Palisades. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza msaada zaidi kusaidia kukabili janga hilo.
They're the worst fires to ever hit Los Angeles, ever.
Ndiyo mikasa mibaya zaidi ya moto kuwahi kuikumba Los Angeles, na punde ilipozuka niliidhinisha msaada wa kudhibiti moto kwa jinsi ya kusaidia. Misaada hii itashughulikia gharama zote za kupambana na mikasa hii ya moto jimboni California.
Grants cover California's firefighting costs.
Naye mkuu wa kupambana na moto wa kaunti ya Los Angeles Anthony Marrone amesema kati ya majengo 4,000 hadi 5,000 yakiwemo ya kibiashara na majengo binafsi ya kifahari yameharibiwa na moto huo katika mtaa wa Eaton karibu na Pasadena. Wazima moto wamefanikiwa kuzima moto katika maeneo mawili ya West Hills na Hidden Hills yaliyoko kati ya Los Angeles na Ventura. Kulingana na gavana wa California Gavin Newsom, maafisa 900 zaidi wa kupambana na moto watatumwa kupiga jeki juhudi zao. Mvua haijanyesha eneo hilo la kusini mwa California kwa miezi isiyopungua 8 mfululizo, hivyo kusababisha miti na vichaka kukauka. Kitu kingine ambacho kinasababisha mioto hiyo kuenea kwa kasi ni upepo wa Santa Ana unaovuma kwa kasi. Kulingana na makadirio ya awali yaliyofanywa na shirika binafsi la utabiri wa hali ya hewa AccuWeather, na ambalo pia hupima athari za hali mbaya zaidi za hewa, hasara iliyosababishwa na mikasa hiyo ya moto inaweza kuwa kati ya dola bilioni 135 hadi dola bilioni 150. Miongoni mwa hasara hizo ni pamoja na maelfu ya nyumba na majengo yaliyoharibiwa, miundombinu, ujenzi upya na utoaji huduma utakaofuata.